Pendwa, tumsifu Yesu Kristo. Nayo furaha kukualika katika kipindi chako cha Kutoka Kanisani, ambapo siku hii ya leo tunaungana na waamini wa Jimbo Katoliki la Mbinga ambao wanamshukuru na kumshangilia Mungu wanapoadhimisha sikukuu ya watakatifu wote. Adhimisho hili la misa takatifu linakujia moja kwa moja kutoka katika kanisa la kiaskofu la Mtakatifu Kiliani hapa Jimbo Katoliki la Mbinga, na adhimisho hili pia linaongozwa naye Askofu John Chrysostom Ndimbo wa jimbo hili Katoliki la Mbinga. Hivi kukuletea kipindi hiki cha Kutoka Kanisani siku hii ya leo, uko nami mtangazaji wako Pascal Mwanache kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Ninakusihi tuungane sote katika kumtolea Mungu sadaka hii ya misa takatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amani iwe nanyi. Karibuni katika adhimisho hili la Ekaristi Takatifu ambapo kwamo tunamshukuru na kumsifu Mwenyezi Mungu kwa utendaji wa ajabu wa neema yake katika binadamu walio dhaifu na wanyonge, kama inavyosimuliwa na maisha watakatifu wote ambao tunawasherehekea leo hii. Hao wenzetu walipitia magumu, matatizo, changamoto na mapungufu kama tulio nayo sisi leo hii. Kwa sherehe ya watakatifu wote, kwetu sote iwe sherehe ya matumaini kwamba kama wao waliweza, kwa nini sio sisi? Tuombe maombezi yao ili nasi tupate ufanisi katika maisha yetu ya kumwelekea Mungu mtakatifu na mtukufu mbinguni. Tujute dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Somo katika kitabu cha Ufunuo. Mimi Yohane niliona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai. Akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuizuru nchi na bahari, akisema, msiizuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake, maana ameiweka misingi yake juu ya bahari na juu ya mito ya maji ili ithibitishe. Kiitikio. Atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wakutafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo. Kiitikio.
Somo la pili. Tutamwomba Mungu kama alivyo. Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haututambui, haukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa. Hilo ndilo neno la Bwana.
Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana awe nanyi. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo.
Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya kwanza mpaka 12. Yesu alipowaona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio masikini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Neno la Bwana.
Nikaona na tazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kiti cha enzi na mbele za Mwana-Kondoo. Wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kristo, tumaini letu, inapendeza nduka pamoja. Ndugu zangu wapendwa, maneno niliyoyachukua kutoka somo la kwanza kitabu cha Ufunuo, somo tulilolisikia hapo punde, ndiyo yanayotueleza sisi maana ya sherehe ya leo, sherehe ya watakatifu wote. Ndugu zangu wapendwa, mosi, katika sherehe ya watakatifu wote tunaalikwa na kupewa changamoto ya kutembea njia ya watakatifu hao wenzetu waliotutangulia. Na kuitembea njia ya watakatifu ni kuyatimiza mapenzi ya Mungu na sio tu kuzungumza juu yao au juu ya Bwana. Yesu mwenyewe alisema, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Lakini pili, sherehe hii inatupatia sisi fursa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kualika mababu na ndugu zetu wengi wasio na idadi kujiunga katika ushirika wa watakatifu. Tafakari zetu juu ya maisha ya kishujaa ya watakatifu na kwa kuiga maisha yao kutuwezeshe sisi kuyasikia maneno makuu ya kukaribishwa au ya mapokezi kwenye furaha kamili toka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ingia katika furaha ya Bwana wako. Tatu, pia leo ni siku kwa ajili yetu ya kuomba maombezi ya watakatifu wote.
Waliotangazwa rasmi na wasiotangazwa rasmi kwa ajili yetu tupate kuishi maisha ya imani yetu kwa uaminifu kama vile walivyoishi wao, na hatimaye tupate tuzo lile lile kama walivyopata wao. Lakini katika ujumla wake, ndugu zanguni, jambo moja kubwa zaidi linalotugusa katika sherehe hii kwa nafasi ya kwanza ni juu ya watakatifu wote ambao namna yao ya kuishi imekuwa tofauti tofauti. Ingekuwa ni vigumu sana kuipata sampuli moja au mtindo moja au mwelekeo moja wa utakatifu. Kifupi, namna moja ya kumfuata Kristo ingekuwa ngumu. Tunapofuatilia maisha ya watakatifu wachache, kwa mfano Mtakatifu Thomas wa Aquino, huyo alikuwa mtakatifu aliyebahatika kuwa mtakatifu kwa kutumia kipaji cha akili kali alichojaliwa. Hivi wako watakatifu ambao wamepata utakatifu kwa sababu ya kutumia kipaji cha akili walichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Lakini pia wako watakatifu wengine kama akina John Vianney ambao hawakuwa na akili kali, hawakujaliwa akili kali. Walipokuwa seminarini wakaonekana kuwa dhaifu, lakini kwa sababu ya kazi yao tukuka ya uchungaji hawa wamepata utakatifu. Hivi tofauti na Mtakatifu Thomas. Lakini pia wako watakatifu kama Mtakatifu Anthony wa Padua waliojipatia utakatifu katika mazingira magumu na ya upweke ya jangwani. Kuishi tu kwa upweke jangwani katika mazingira magumu, hawa wanapata utakatifu. Mtakatifu Bernard kwa mfano anajipatia utakatifu kwa kupiga magoti juu ya mawe magumu kwa ajili ya toba kwa dhambi zake. Kila siku anapiga goti juu ya mawe magumu ili apate kuhurumiwa, kusamehewa kwa dhambi alizozitenda. Yuko Mtakatifu Petro na wenzake waliokuwa wavuvi wa kawaida kabisa. Yuko Mtakatifu Yohana wa Arko aliyekuwa jenerali wa jeshi akiwaongoza maaskari vitani. Yuko Mtakatifu Francis wa Asisi aliyejipatia utakatifu sababu ya kupigania amani na ambaye hakufurahishwa kuona mnyama anaumizwa au anateswa. Yuko Mtakatifu Filipo Neri ambaye alijipatia utakatifu kwa maisha yake ya kucheka na kuchekesha wale wote aliyokutana nao. Mnaona rangi mbalimbali za watakatifu, mitindo mbalimbali za watu kujipatia utakatifu. Wewe na mimi tunauchukua mtindo upi? Je, unawachekesha watu? Ni mcheshi kwa watu kama alivyokuwa Mtakatifu Filipo Neri? Kila unayemkuta unamfanya acheke, na kumfanya mmoja acheke ni sehemu ya tiba kwa matatizo yake. Wengi wanaweza kuona mtu anayechekesha kuwa ni mpumbavu au mtu fulani wa kijiweni. Kwa fadhila ya kwake kuwa na uwezo wa kuchekesha, tayari hiyo inamjengea barabara ya kupata utakatifu. Tunazieleza namna gani tofauti hizo za kujipatia utakatifu? Jibu lake ni hili: Mungu ni mjuzi na fundi stadi wa kutuchonga sisi, wa kututengeneza sisi. Kwa lugha laini, Mungu ni msanii kamili. Msanii si katika maana ya mbabashaji, katika maana ya artist. Wasanii wote wanapenda mara zote kubadili namna au mitindo ya kutenda au kufanyiza mambo. Watakatifu wote ni kazi bora ya Mungu, na hachoki kamwe kuwapaka watakatifu hao rangi tofauti tofauti, kwa mitindo tofauti tofauti na kwa mpango tofauti tofauti. Hilo lina maana gani katika maisha yetu? Hilo lina maana ya kuwa tusijaribu kumwiga mtakatifu katika kila jambo. Watazame watakatifu wote, jifunze upekee wa utakatifu wao, na alafu itafute rangi ile maalum ambayo Mungu anapenda kuionyesha kupitia wewe.
Huwezi ukakumbatia utakatifu kama alivyokumbatia Thomas kwa sababu ya akili zake, kutumia akili zake. Si wote wenye akili kama Mtakatifu Thomas. Huwezi ukakumbatia utakatifu kama Filipo Neri. Si wote wenye uwezo wa kuchekesha. Hivi yatupasa kuwatazama hawa watakatifu na kuchambua lipi Mwenyezi Mungu anapenda lionekane katika mimi. Mtakatifu Katarina wa Siena alikuwa sahihi aliposema, uwe kile ambacho Mungu alikutakia wewe kuwa na utauwasha moto wa utakatifu ulimwenguni. Uwe kile ambacho Mungu anakutakia wewe kuwa. Kama ni mtu wa familia, uishi maisha ya familia vizuri, alafu utawasha moto wa utakatifu ulimwenguni. Kama wewe ni mwanasiasa, uishi siasa yako vizuri, utawasha moto wa utakatifu ulimwenguni. Kama wewe ni mkulima, ishi maisha ya ukulima mazuri, utawasha moto wa utakatifu ulimwenguni. Kama wewe mfanyabiashara, hali kadhalika, fanya biashara yako kwa uadilifu, utawasha moto wa utakatifu ulimwenguni. Mwisho, sherehe ya leo ya watakatifu wote inatualika sisi kuondokana na mipaka ya kibaguzi tunayojiwekea katika taasisi zetu za kibinadamu. Tunaalikwa kuona baraka na utakatifu na hata kuona watakatifu miongoni mwetu kwa jinsi tunavyoishi kwa upendo licha ya tofauti zetu mbalimbali. Siasa za vyama vingi kwa mfano zitazamwe kuwa ni baraka kwa nchi yoyote yenye mfumo huo, kwani zinafungua njia za kutafuta ukweli kwa pamoja. Hakuna chama cha siasa duniani chenye mamlaka ya kuhodhi ukweli. Ukweli hupatikana kwa njia ya kusikilizana. Ukweli hupatikana kwa njia ya kukosoana. Ukweli hupatikana kwa njia ya kushirikiana kwa kuvumiliana. Kwa hiyo viongozi wetu wa siasa wanapofanya hivyo, wanajitengenezea njia ya kuelekea kwenye kundi la watakatifu walio wanasiasa watakatifu, wanaume kwa wanawake. Mtakatifu Papa Yohane Paulo wa Pili, ambaye tunamfahamu sana na amekanyaga katika majimbo yetu haya ya kusini, majimbo ya Tanzania, anapoliandikia bara la Afrika mahusia yake ya kitume kufuatia sinodi ya Afrika, anasema Afrika inahitaji sana wanasiasa watakatifu, wanaume kwa wanawake. Article ya 111 katika kijitabu kile Kanisa Barani Afrika, Ecclesia in Africa. Lakini papa huyo mtakatifu anaendelea kuandika kwa uchungu kabisa, akiwaelekea wanasiasa wa bara la Afrika. Na hapa ninamnukuru yeye mwenyewe: ninalazimika kuandika kwa huzuni nyingi kwamba mataifa mengi ya Kiafrika yangali yanaishi katika utawala wa kiimla na dhuluma ambazo zinanyima wanaotawaliwa uhuru wa kibinafsi na haki muhimu ya kibinadamu, hasa uhuru wa kuishi pamoja na wa kisiasa, na vile vile haki ya kufanya uchaguzi wa serikali kwa haki. Hii ndio sababu Synod imegusia kwamba demokrasia ya haki na yenye kuheshimu vyama vingi vya kisiasa ni mojawapo la jukumu ambalo linaambatana na kanisa kusafiri na watu. Mwisho wa nukuru. Kanisa barani Afrika nambari 112. Mnamsikia Baba Mtakatifu anavyosisitiza viongozi wetu wa kisiasa kuheshimu tofauti zetu, kutenda katika tofauti mbalimbali kwa ajili ya kuleta, kuwasha moto wa utakatifu hapa ulimwenguni. Kumbe basi, maono ya Yohane Mtume katika somo la kwanza ya kuona umati wa watakatifu walioshika matawi ya mitende mikononi mwao ni mwito kwa watu wote bila kujali tofauti zao kuishi pamoja na kwa amani. Kumbukeni, mitende ni ishara ya amani, lakini pia mitende ni ishara ya uhai. Kama Yesu alivyoitangaza katiba mpya, zile heri nane ambazo zinatetea haki, amani za watu, ambazo zinatetea haki na uhai wa watu, ndivyo inavyotakiwa sisi tunaotembea, tunaosafiri kuelekea kanisa lililoshinda, kanisa la watakatifu. Taratibu zetu, sheria zetu ziwe katika mstari huo wa katiba mpya ya Bwana wetu Yesu Kristo, Anayetangaza leo mlimani kwa wale wanyonge, kwa wale ambao wanadhulumiwa. Ndio huo mwito wangu kwenu nyote, popote pale tuwapo, popote pale tunapotenda, tukumbuke kuitekeleza katiba hiyo ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyotupatia, ambayo inatetea amani, haki na uhai wa wenzetu. Kwa mazingira hayo, kwa hayo yote tukitenda, tunajitengenezea barabara pevu ya kuelekea katika utakatifu na utukufu wa Mungu Baba mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Inapendeza Luka pamoja miaka 150 ya uinjilishaji Tanzania bara. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Bwana watu kwa haki tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu moja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili uwezo wa Roho Mtakatifu kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo moja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Wanafamilia ya Mungu wenzangu, Mungu alitaka kutuunganisha wote tuishi kama familia kubwa mbinguni. Wengine walitangulia kukaribishwa katika makao ya milele. Wanatuombea tupate neema ya kujiunga nao. Kwa maombezi ya watakatifu tuombe. E Mungu unayetuandalia makao ya milele na watakatifu wako, tunakuomba.
Enyi watakatifu mlio huko mbinguni, tusaidikeni kuomba kwa Bwana Mungu wetu. Tusaidikeni kuomba kwa Bwana Mungu wetu.
Ewe watakatifu mlio mbinguni, tusaidie kuomba kwa Bwana Mungu wetu. Tusaidie kuomba kwa Bwana Mungu wetu.
Ulitupelekea watakatifu watuonyeshe njia ya kufika mbinguni.
Baba. E Mungu Mwenyezi, wewe u Mungu wa upendo. Kwa hiyo umeazimia kuwashirikisha viumbe vyako katika heri yako ya milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu, salini ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Bwana apokee sadaka kwa sifa na utukufu na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa. E Bwana, upende kupokea dhabihu tunazokutolea kwa heshima ya watakatifu wote, kwa kuwa tunasadiki kwamba wamekwisha pata uzima wa milele. Utujalie tufahamu pia kwamba wanashughulikia wokovu wetu sisi. Tunaomba kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki tukushukuru daima na popote, e Bwana Mtakatifu, Mungu Mwenyezi wa milele. Maana leo umetujalia kutukuza mji wako, ndiye mama yetu sisi, na mji wa Yerusalemu ya mbinguni. Huko umati wa ndugu zetu watakatifu Wanakusifu milele, nasi wasafiri tunawende mji huo kwa haraka kwa njia ya imani. Tunafurahia utukufu wa hao wana wa kanisa walio juu mbinguni, nawe unatujalia utakatifu wao uwe msaada katika udhaifu wetu na mifano ya kufuata. Kwa hiyo sisi pamoja na umati mkuu wa watakatifu na malaika tunakutukuza kwa sauti moja tukisema bila mwisho. Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, Hosana juu mbinguni. Mbingu na nchi zimejaa, zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Barikiwa mwenye kuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni. E Bwana, kweli umtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi tolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuazimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi.
Fumbo la imani. Na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukurani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili moja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wa huyo Bikira, na mitume wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Kilian mlinzi na msimamizi wa kanisa letu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis, askofu wetu John Ndimbo, pamoja na maaskofu wote, wakleru wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu, hasa hao wanaoombewa leo na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema:
Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe.
Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ufalme wako na nguvu na utukufu hata. Ee Bwana Yesu Kristo, uliambia mitume wako, amani na wacheni, amani yangu nawapa. Usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani moja kama alivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amen. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane heri na amani.
Amani kwako. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, asante, lakini sema neno na roho yangu. Tuombe. Ee Mungu, tunakuabudu katika watakatifu wako wote, wewe uliye wa ajabu na peke yako mtakatifu. Tunakuomba neema yako itutakase katika mapendo yako kamili, na baada ya kula chakula cha wasafiri hapa duniani, neema hiyo ituwezeshe kufika kwenye karamu huko kwetu mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Bwana awe nanyi. Mungu aliye utukufu na fahari ya watakatifu ametujalia kuadhimisha leo sikukuu yao. Tunaomba baraka zake zikae nanyi daima. Sala zao ziwaokoe na maovu ya sasa, na mifano yao iwe mwongozo wa maisha yenu. Muwe daima na bidii ya kumtumikia Mungu na jirani. Kanisa takatifu lifurahi kwamba sisi wanawe tuna ushirika na watakatifu wa mbinguni. Tunaomba Mungu awajalie ninyi furaha za mbinguni pamoja nao. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima.
Nendeni na amani.
Mtazamaji mpendwa, na kufikia hapo kipindi chako cha Kutoka Kanisani siku hii ya leo hakina la ziada. Nikukumbushe tu kwamba leo tulikuletea adhimisho la misa takatifu, ikiwa ni sherehe ya watakatifu wote, adhimisho ambalo limekujia kutoka katika kanisa kuu la Mtakatifu Kiliani, jimbo Katoliki la Mbinga, na adhimisho hili limeongozwa naye Askofu John Chrysostom Ndimbo wa jimbo hilo Katoliki la Mbinga. Kukuaga kutoka katika kipindi hiki cha Kutoka Kanisani siku hii ya leo, ulikuwa nami mtangazaji wako Pascal Mwanache. Kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ninakutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Tumsifu Yesu Kristo.